I'm Habiba Hamisi, and where today's podcast, it's going to hit the ground. And by the way, tuko na guest leo mwenye anatujoin, ataweza kutusaidia kuchambua hii topic ambayo tunaenda kuiongelelea. Wacha ye mwenyewe ajitambulishe ni nani na occupation yake ni gani katika hii dunia. Naam, you're welcome.
We, occupation yako ni gani katika hii dunia? Okay, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asanteni sana Sarafina na Habiba, yani Sarafina
Yes,
Naam.
na Habiba kunialika kwenye hii podcast yenu ya Sarahab.
Habiba.
My name is Bibi Muhammad.
Mm-hmm.
Sina occupation yoyote ambayo imeniweka kwenye dunia.
Okay, it's okay, you are welcome.
Ila
Nikisema occupation yake, you are a lady. Okay.
okay, I'm a lady.
Okay, our topic is we are asking, can women truly support each other without competition?
Naam. Women.
Yeah.
For sure. Not 100%.
Mm-hmm.
Kuna wale ambao kwamba wataweza kukusupport, alafu kuna wale ambao kwamba watakupinga kidogo.
Naam.
Unajua tabia zetu wanawake sisi tumeumbwa na roho za wivu, ushaelewa?
Yeah. Mm-hmm.
Nikimwona mwenzangu pengine amevaa dera yake vizuri kama hivi, kuna ile hali ya jamani atanishinda ukija nikimpatia kitu fulani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's not that easy supporting each other.
Yeah, it's not easy. Alafu tena tukiongelea kuhusu the truth and experiences, have you ever been in a position yenye una feel like you know there is these voices inside zenye huwa like you see someone anaendelea, a lady, then you have the whispers in you
Mm-hmm.
Ah, hiyo lazima.
yenye the whispers, mbona mimi siendelei, mbona
Mm-hmm.
Yeah.
mimi si glow, mbona mimi, yani uko na zile maswali. Nyinyi mshaikuwa na that experience in your life?
Mimi nitaita nini hasad?
Yeah.
Hasad kwa mwenzako, yeah, hutaki aendelee, unataka wewe kikufikie.
Chuki. Naam.
Yaani Habiba saizi tuseme nimemwona amevaa dress yake kama hivi, sio? Nitamwangalia juu mpaka chini. Sitokosa la kumkosoa pale. Nitasema hata alikumpendeza, angelivaa mimi ile dera lingekalia at least somehow
Utakaa smart.
Mm-hmm.
better kuliko venye Habiba imemtokezea. So hiyo ni lazima, ipo tu.
Na pia mi nikiongezea, ukiwa ni mwenye kuridhika na hali yenye uko nayo, ndo uexpect uombe Mungu aweze kukupatia kenye utataka in future. Imagine hiyo mambo ya wivu, chuki, kuwa na hikdi na nini jealousy hiyo vile nimemaanisha.
Naam.
Imagine haitakuwa. Utakuwa unamwona tu mtu mwenye ako smart, imagine unasema
Hapo simple
Then, huh?
mashallah, inatulia.
roho yako kama itakuwa ni ile safi, roho ya usafi.
Mm-hmm. Na pia ukiwa tu ni mwenye chuki chuki, imagine utakuwa tu ni mwenye uko na tu roho mbaya. Ukiona tu mwenzako akisucceed, utakuwa ni ile umimi ndani yangu, why not me, why not me, why not me?
Kabisa.
So Habiba, can women support each other without competition? Yes, no?
According to my opinion and experience, 98% no. 98%.
98%.
98% no.
No, yeah.
Yeah. Any
Wewe bibi, can women support each other?
Si nishawaambia kwamba wanawake si siwezi kusema it's a no 100%.
It's a no.
Kuna wale wanawake kama mfano mamako.
Mm-hmm.
Mamako hujaweza kumwambia kitu, ukamwambia kitu, ma nimefanikiwa na kitu fulani, niko na hivi na hivi, na akakusupport to an extent, ukashangaa jamani, mwanamke nimemwambia jambo fulani na hakunipinga.
No.
Pengine nimemwambia mama nataka kwenda mahali fulani, mimi niko na kitu fulani fulani.
Mm-hmm.
Hawezi kuambia wewe nenda kufanya nini, kazi haisaidii. Atakwambia mashallah mwanangu, go ahead, nimekupatia baraka zangu, we nenda na nani na baraka za Allah pia.
Mm-hmm.
Kafanya ile utakalolifanya, utakavyofanikiwa hewala. Kama atakuwa haiko sawa pia haiko riziki yako. Lakini kuna sisi wengine ambao kwamba niko na rafiki yangu Sarafina hapa, rafiki ni Habiba.
Mm-hmm.
Wote siwezi kuwa balance kwamba Habiba huenda kanifanyia chuki ama Sarafina huenda kanifanyia chuki.
Yeah. Mm-hmm.
Chuki ya Sarafina na ya Habiba tofauti.
Mm-hmm.
Hazifanani.
Kuna vitu ambavyo kwamba Habiba kwangu atavipendelea alafu Sarafina kwangu hatavipendelea. So tunaangalia hizo mizani ya wanawake, si wote wenye roho za chuki.
Mm-hmm.
Yeah.
Na pia hapo nikigusia vile umesema mama ndo anaweza kukupatia, yani ile go ahead, anaweza kukusupport, kukupatia moyo.
Sana.
So what I can say is that yani the only woman who can support you truly, it's just your mother.
Yeah, your mother.
Yeah, only your mother.
Okay, so tukiangalia pia wa society, the way things are coming up, we can see that kuna organizations na pia ladies wanaendelea kusaidiana kuinuana the other ladies, kuinua the other ladies.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We have Mwanamke Bomba, right?
Yeah.
Yeah, we have Mwanamke Bomba from Mwanamisi Hamadi that aired Citizen TV
Mm-hmm. Yeah.
Mhm.
ina promote wanawake kukuza talanta venye wanasaidia hizo organizations, especially wale kuna show ambayo niliwahi kuona ya mama tuseme anatizama hawa watoto walemavu.
Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm.
Ile show ili go viral mashallah, na tuseme ilipatia chance ya yeye kupata hizo nani funds kutoka
Misaada. Mhm.
Mhm.
kwa watu wengine.
Mhm.
So yeah, wanawake tunasapotiana baadhi.
Na pia si unaona kuna hizi circles za wanawake, watu wameanza from the scratch and then wakipanda juu ile chuki inaingia.
Mm. Yeah. Mhm.
Sababu inaweza kuwa ni gani?
Sako kifedha kwa mambo na pesa, si ndio?
Ya kama chama hivi ya.
Chama ya cha pesa. Sasa ile mimi nitasema unajua na nini? Tuseme pengine unajua pengine ile chama tunacheza wote, lakini kila mmoja na malengo yake ya kile chama.
Mhm. Mhm. Yeah.
Ushaelewa?
Mhm.
Kuna yule pengine anataka kujenga nyumba yake ikue somehow nani, alafu kuna yule ambaye ana invest kutumia hiyo
Mhm.
Yeah.
Mhm.
sako yenu. So mimi ambaye pengine nikipata chama pesa na nikipewa yeye ni pesa yangu, nakimbilia tumbo langu, nafikiria
Mhm.
Mhm.
nimepokea hizi 15,000 tuseme ama 20,000 nitazipeleka
Mhm.
Mhm.
lazima nitazibukia mwenyewe, naona ma KFC pale ndani nitakwenda kula,
Naam. Mhm.
Mhm.
kuna vingojongojo vya nini. Alafu kuna yule ambaye ni fashionista mwenyewe, mtu wa madesign, akiona nguo ile mwenyewe atakwenda nunua.
Mhm.
Alafu kuna mimi ambaye najijengea kesho yangu ya mbele,
Mhm.
Mhm.
ushaelewa?
Mhm.
Mhm.
Nataka tuseme nikipata hii pesa nitafungua biashara,
Naam.
Mm.
nitafungua kitu fulani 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 ambacho kwamba ni cha maendeleo.
Mhm.
Mhm.
So mimi huyu afaidika na pesa yangu, si mimi ndo tunachangisha kwenye nani, mbona mimi siendelei na pesa
Uh-huh.
Mhm.
yake? Lakini yeye nikitoa anafaidisha. Ndio pale utapata vyama vaishia katikati, yule ankwenda chukua ankwenda kimbia naye, yani bala bin belo.
Mhm. Mhm.
Wanawake ni sisi hatueleweki.
Yeah, by the way, so we've talked about your nini, like women supporting each other without competition.
Wow. Mhm.
So like how can we break that cycle? Hiyo ya wivu nini, jealousy. Nimesikia mkitaja taja, tumetaja.
Yeah.
Tumetaja SACCOs, tumetaja nini, hiyo muungano.
Mhm.
Wanawake kusema kweli haiwezi vunja hiyo fikra zao venye zina nani.
Cycle. Mm.
Huwezi niambia utamchukua Habibu umwambie we Habiba nataka ufanye kitu fulani fulani hivi na hivi, na mwenyewe pengine matakwa yake haendi hivyo,
Mhm. Mhm.
Mhm.
ushaelewa?
Mhm.
Lakini tuseme tuweke tu kwa pamoja, ile kuwaelimisha tu kidogo.
Mhm.
Ukifanya hivi, tuseme katika mambo na dini,
Naam.
Mm.
Mwenyezi Mungu amesema ukimtakia mwenzako mema, ya wewe pia atafanya nini?
Utapata
Yatakurudia. Lakini
Yatafanyika.
Mhm.
ukimtakia mabaya, mwisho wa siku itakurudia. Kuna hiki kisa kimoja ambacho kwamba niliwahi kukitizama TikTok. Kulikuwa na huyu mwanamke ambaye kwamba anapeana vyakula, mkate every morning.
Mhm. Okay.
Mhm.
Kuna anaika, tuseme anatengeneza mkate then anaika kwa mlango.
Mhm.
Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Mtu atakayekuja anachukua anakula hivyo hivyo kila siku ikiendelea. So kuna mama mwingine ambaye alikuwa yeye akipata ile mkate anamwombea dua, iwapo huu mkate umeupeana kwa khair,
Mhm.
Mhm.
basi zile khair ambazo kwamba umezitoa na kwangu, basi pia nifanye nini?
Mhm.
Zikurudie.
Mm.
Lakini iwapo mkate umeupeana kwa chuki ama kwa lengo lolote baya,
Mm.
Mhm.
lile lengo baya likurudie mwenyewe. Basi yule
Wewe.
Wewe
mwanamke alikuwa linamchukiza lile neno, oh, mimi
Mhm.
Ehe.
nampatia mkate badala kuniombea dua nzuri, yoniombea dua la khairi linirudie,
Mm.
Mhm.
baya linaningojea mwekee sumu leo nione kama zile khairi zake
Okay.
Mm.
zitakuja ama ili baya la sumu litanirudia mimi.
Mhm.
So after kama madakika hivi akapata analetewa habari ya kifo.
Ehe. Mhm.
Okay.
Jamani, kuna mtoto fulani alikuwa yuko njiani anarudi, amekula mkate wa mzee fulani akafanya nini?
Mhm.
Mhm.
So zile leo alomtakia yule mama likafanya nini?
Yeah.
Likamrudia mwenyewe. So tunafaa kujichunga wakati tunafanya matendo yetu.
Mhm.
Hizo chuki zetu tulizonazo tuziweke pending kwanza.
Mhm.
We need to support each other, right?
Yeah. Mm, we should collaborate.
Maendeleo. Sarafina yuko na kazi ataka kupata, mimi niko na uwezo wa kuweza kumpatia hiyo chance, nafaa kumsupport.
Mhm.
Yeah.
Kama sina nitamwambia, ndugu yangu sina uwezo wa kukufanya nini?
Mhm.
Kukusupport. Lakini kama niko nao, mshike mkono, hawezi kuja kukupita, riski itoka kwa Allah, ushaelewa?
Mhm.
Ukimshika mkono leo, huenda kesho akapandishwa cheo zaidi yako na akaja
Yeah.
Mhm.
kukusaidia na wewe tena. Life ni circle,
Yeah.
Mhm.
inaenda tu ikituzunguka.
Mm.
Na pia ndo maana tunaambiwa na hawa watu wa zamani, heri kuwa na umaskini wa pesa kuliko kuwa na umaskini wa akili au ubinadamu.
Naam.
Mm.
Yaani kuna wengine wako na umaskini wa wivu. It's better you don't
Mhm.
Sana.
ukose tu hiyo pesa, lakini usikuwe na ile umaskini ya umimi ndani yangu. Ukiwa na umimi, imagine any person utasikia tu hivyo, utaki afanikiwe. And then most of the people nimeona hii kitu wenye wako na hiyo wivu hikdhi, mtu anaweza kuwa analipwa mshahara juu kwa
Mhm.
Sana.
wanawake, but hata akivaa She's not smart.
Ai,
Akai smart.
Mm.
unamshangaa jamani, kwa sababu hana nuru ya uso pia.
Yeah. Unamshangaa? Yeah.
Mm-hmm.
Ukimwangalia tu wajua uwazi au mwanamke hapana, ana chuki ndani yake hapo.
Mm-hmm.
Kuja kusema
Unamwona analipwa domo lakini hayuko smart. Hizo pesa anafanyia nini? Kumbe ni ile chuki yenye ameweka.
Mm.
kwenye roho yake.
So we're trying to say that to avoid the competition, ladies, we pull up our socks, kibiashara, awazi.
Yeah.
Kujengana yeye.
Yeah.
Sarafina leo iko na biashara yake ya kuuza viatu na tuseme madera, mimi mwanamke navaa madera ama viatu.
Mm.
Nafaa kwenda kumsupport hata kama ni shilingi 100, sio?
Yeah.
Yeah.
Eh. Lakini ile mwamba au usiende kununua kwa Sarafina, Sarafina sio na vitu hivi, kudunishana.
Mm-hmm.
Yeah.
Tusiende kwa njia hiyo.
Na pia compliments zikuwe genuine.
Yeah.
Zikuwe genuine, itoke kwa roho yako.
Yeah.
Usi wamcompliment mtu kumbe kwenye roho yako wasema aiya, au ukienda kule nje wasema ah, yule mwanamke yule biashara yake hata haifai.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kweli.
And everything tu inafai kutoka from the heart.
Mm-hmm.
Na pia tukiangalia Madam Bibi, yani hivi wanawake tukiweza kusaidiana sisi kwa sisi bila chuki, iko na faida gani? Na baadaye in future italeta nini? Itaweka kama legacy gani kwa generation?
Unajua si wanawake tuko na sauti. Tukiwa na ule umoja, yani tukiwa tumeshikamana kwa pamoja, tuseme leo tufanya jambo fulani, hatuwezi
Mm.
Okay.
shindwa. Hatuwezi shindwa kabisa, sababu tuko na ile mdomo wa kulainisha maneno yani.
Yeah.
Tusema ai, tuko na kikao chetu fulani ama tuko na hizo circles, tunahitaji msaada kutoka sehemu fulani, nini nini na nini.
Okay.
Mm-hmm.
So tukija na sauti moja sote tuseme kwamba okay, tunahitaji pengine kama ni pesa, ni msaada wa vitu, mtu hawezi kushindwa kutuletea sababu tuko na ile sauti moja sote. Lakini kama sauti ni huyu ni moja, huyu yuwapinga, yule sijui wasema nini, tutaangushana.
Okay. Okay.
Lakini sauti tukiwa na ile sauti sote ni moja, we speak with one voice, tutafika mbali na tutaachilia legacy poa.
Yes.
Okay.
So like now our question is like now tumechange, tumebadilisha like from can women really support each other too? Will we choose to support each other bila competition? Will we?
So hiyo itatoka from
As ladies, as women?
Tuna try, tuta try.
Mm.
As,
But hiyo lazima itoke from your heart. Ujicommit. Useme kama na support huyu lazima kama ni unajua by the way kuna kuwaga na positive jealousy na negative jealousy.
Mm-hmm.
Negative jealousy hapo.
Mm.
Positive ni ile kwa mfano bibi, nimekuona wewe mashallah umefanikiwa, ama Sarafina umefanikiwa, nasema lazima nikuwe kama hawa.
Mm-hmm. Yeah.
I will do my very best niweze kusucceed niwafikie.
Mm-hmm.
Niwafikia hata kuwazidi.
Lakini ukiwa ni ile negative jealousy utasema ai, hiyo ni show off
Mm-hmm.
Show, yeah.
tu, utakuwa ni ile unasikia
Ni show off na mwisho wa siku unazidi kudidimia.
yeah.
Wenzako wanapanda juu, wewe uko pale pale chini.
Mm. Mm-hmm. Labda tukimalizia kwa sababu I can see time is not on our side.
Kitu kama hiyo. Okay.
Habiba, unaweza sema kitu, Bibi pia kitu about this show of today. Can women really support each other without competition?
Yeah, as kama women, ladies, washosho, nyanya, kitu kama hao wamadhe, tunaweza kusupport each other kama hiyo kitu narudia, kama itatoka from your heart.
Mm. Mm-hmm.
And then pia inategemea na hii kutoka from the heart, your background, vipi umelelewa.
Mm-hmm.
Unajua kuna wengine tu analelewaga mchukie mtu fulani, ukiona amesucceed mchukie mtu fulani, yeah.
Hizo ndo zipo kwenye jamii
Mm-hmm.
Yeah.
zetu siku hizi.
Mm-hmm.
So it depends with your background.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And kitu ingine pia ya mwisho ni only your mother can support you.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
No one else.
Mm-hmm.
As a lady, only your mother. Yeye ndo akona ile jealousy positive. Mtu mwingine asikudanganye, no one. According to my point of view, ama according to my experience, only your mother.
Mm. Yeah.
Yeah, ni only your mother, lakini pia kuna wanawake wengine Sarafina wanaweza kukusaidia more than your own mother, unaelewa?
Mm-hmm. Mm.
Kuna wazazi wengine mtu yani mafanikio ya mtoto wake anaonea mi yani nimemzaa, yap, sio? Nimemsomesha, alafu aje kunishinda mimi kimaisha.
Mm-hmm.
Okay.
So pia atakudumisha. Lakini kuna rafiki ambaye kule nje aweza kukushika mkono Habiba to an extent ushangae, kwani huyu mwanamke na relate naye kidesign gani?
No.
Ushaelewa?
Mm-hmm.
Simjui jana, simjui juzi, lakini venye amenishika mkono, ananisupport, ananipush, anakuambia oh, fanya hivi, fanya hivi utafanikiwa, fanya hivi utafanikiwa, na mwisho wa siku unakuja kufanikiwa, sio?
Okay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hatuwezi sema kwamba eti mamako peke yake ndo Kigezo kikubwa cha kufanya wewe ukafanikiwa.
But it's very rare.
Mwanamke it's very rare.
Mhm.
Wanawake wengine pia nje wanaweza kusapotiana. Mimi nitasema mimi pia naweza kusupport Habiba, nikasema Habiba mashallah, napenda kazi yake inavyokwenda, napenda venye yuko, muonekano wake, huruma yake.
Yeah. Mhm. Mhm.
Unajua huruma si pia inafanya mwanamke kukusupport, na ile kujumuika kwetu kwa pamoja.
Mhm.
Kama saizi mimi na nyinyi si tushaanza kujuana vizuri, nitakuonea wivu Sarafina?
Okay. Mhm.
Ah ah.
No.
Nitakuonea wivu Habiba?
No.
Siwezi, sababu ushajua Sarafina yuko hivi na hivi. Sasa sijui watu wanaangalia weaknesses ama tunaangalia sehemu Sarafina iwaweza, tushaelewa.
Mhm.
Tunaangalia zote.
Na pia bibi kidogo tu Sarafina, nikiongezea hapo, nowadays hii lugha ya mtaani wanasema as in damu iko
Ehe.
Zinaingilia damu ni nyepesi.
lighter. Kitambo ilikuwa damu ni nzito kushinda maji, but nowadays damu ni it's not that thicker, you know?
Ni nzito.
Mtu wa nje anakusaidia kuliko wa ndani.
Imekuwa zaidi kuliko hata familia.
Yeah.
Aha.
Okay, our good viewers, we can say that it has been the best. Tumeget, tumeelewa.
Yeah.
We say that we fix each other's crowns. The queens, they fix each other's crowns.
Mhm.
So till next time, I have been your host, Sarafina Musyoki, our guest, our baby, and our co-host, Habiba. Tupatane pale comment section, you share and comment.